Kwa majina naitwa Juma Kidevu, ni team captain. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika nchini kwetu salama. Mashindano yalikuwepo mazuri, tulijiandaa na wenzetu wamejiandaa, ila bahati haikuwa yetu. Mambo mengi yalitokea, lakini tunashukuru Mungu kwa hichi tulichokipata. Japo tumeishia robo finali, tumerudi nyumbani.
Mara baada ya kurejea, pengine nini kitu ambacho kinafuata kwa Tembo Warriors?
Kwa sasa hivi ni kupanga mikakati kwa mambo yajayo, kwa sababu tunajipanga kwa mambo yanayofuata. Kudondoka, kuteleza sio kuanguka, bali ni kuendelea mbele. Kwa hiyo tumepata mafunzo mengi kule, wenzetu tumewaona, na sisi tutawaiga na tutaboresha zaidi, tutaendelea mbele.
Sawa sawa. Changamoto ilikuwaje katika mashindano hayo? Kulikuwa na changamoto yoyote pengine?
Changamoto zipo, unajua ratiba zao kidogo zilikuwa sio nzuri kiratiba, jinsi ya upangaji wao, yani kama walipanga kuna baadhi ya watu waingie wengine wabaki. Sasa iko kidogo changamoto hivyo, na ugumu kutokana na timu yetu labda kabla hatukupata mechi za asili kabisa zile za watu. Yaani sisi tulicheza na watu ambao wenye miguu miwili kamili wengi mechi zote zote, lakini kwa hiyo hatujapata mechi za majaribio. Kwa hiyo kidogo ilitusumbua sumbua kidogo, lakini inshallah mambo yajayo yatakuwa mazuri zaidi.
Malengo ya Tembo Warriors mara baada ya mashindano hayo ni yapi?
Malengo yetu kujipanga upya na kuanza upya, tuandae mashindano yetu ndani, tukiwezekana tupate na Afrika Mashariki, kwa sababu timu nyingi zimeshaongezeka sasa hivi. Kwa hiyo tuombe tutafanikiwa tukifanya hivyo.
Lakini licha ya yote pia tumekabidhiwa fedha. Nini ambacho ungekizungumza kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Yes, sisi tunamwombea mama, tumeona ahadi yake tumeipata, tunashukuru. Mfikisheni salamu hizi.
Naitwa Tadeusi Venerabi Salmasi, namwakilisha katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa katika kuwapokea wenzetu wa timu ya taifa watu wenye ulemavu ambao wamewasili leo kutoka nchini Misri walikokuwa wamekwenda kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kushiriki kombe la dunia kwa mashindano ya watu wenye ulemavu kwa kanda ya Afrika.
Nini ambacho pengine tumewakabidhi leo Watanzania wangetaka kujua,
Wakati wa kuondoka waliahidiwa na katibu wetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwamba watakapokwenda, watakapokuwa wameshinda, sio kwa kufungwa au kutoa sare, watakaposhinda bao lolote basi litakuwa ni goli la mama, na aliwaahidi atawapa shilingi milioni 10 kwa kila goli, na kweli wameshinda mechi moja, wamepata mabao mawili kwa bao moja dhidi ya bao moja, na wamepata kile walichokuwa wameahidiwa ambayo ni shilingi milioni 10 taslimu ambao tumewakabidhi leo wakati wanafika.
Kwa Mungu kwa jina la Salvatore Edward, ni kocha wa timu watu wenye ulemavu. Mbali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenda salama na kurudi salama ndio kitu muhimu. Kikubwa tulikuwa na malengo yetu ya kufanya vizuri, japokuwa malengo tulikuwa tunayo tujafikia. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zilikuwepo, zile changamoto zifanyia kazi ili tupate kusonga mbele, na kuna vitu vipo ambavyo tunajifunza kutoka kwa wenzetu na sisi itabidi tujifunze katika nia ya kusonga mbele.
na Watanzania wanataka kufahamu pengine nini hatima yetu timu yetu kwenda kushiriki katika michuano ya dunia au safari yetu ndio imeishia hapo?
Kusema kweli, kwa sababu kwa safari mashindano kwa mwaka huu ilikuwa zinatakiwa timu sita, tumekosa nafasi ya kwenda kushindana kombe la dunia, lakini tunajipanga kwa sababu mchezo wa mpira ukitaka katika mchezo wa mpira lazima una plan ya muda mrefu. Kwa hiyo na uhakika kabisa itapangwa plan ya muda mrefu ili kuleta maendeleo katika mchezo wa timu kwa watu wenye ulemavu.
Na nini ambacho kinafuata sasa kwa Tembo Warriors, ratiba, mikakati ikoje?
Kuna vitu ambavyo vimepangwa, mikakati imepangwa kwa sababu ukizingatia hapa kuna ligi za watu wenye ulemavu, kwa hiyo kuna vitu vinafanywa ili kupata kuongeza wigo wa kuongeza wachezaji na vile watu wengi wapate kufahamu huu mchezo kwa watu wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu.
Sawa sawa. Mbali na kushiriki katika mashindano haya, pengine kuna fursa yoyote kama wachezaji au kama kocha tumejifunza?
Vipo vitu vingi vya kujifunza kwa sababu kama mwenzako anafanya vizuri lazima kuna kitu ambacho unajifunza kutoka kwa mwenzako. Kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza na vile vile kuna mapungufu ambayo tumeona kwa wenzetu wapo, kwa mapungufu ambayo kwa wenzetu yapo tunaachana nayo, yale mazuri tunaona kwa wenzetu tunafanya kazi na tupate kusonga mbele.
Shukrani sana. Pengine kuna jambo lolote unapenda kuzungumza na Watanzania?
Kitu kikubwa kwa sababu tunafahamu kwamba timu ni ya Watanzania wote, kwa hiyo timu yote ya Tanzania inawakilisha nchi Tanzania inahitaji kutoka kwa support kutoka kwa nchi mpaka kwa wananchi wenyewe wa Tanzania. Nashukuru. Asante.
Shwari kabisa. Na wenzetu tumetangulia mapema, ushakuwa mwenyeji eh?
Watu wanapiga pale pale hakuna maumivu.
Asante.